Wakiongozwa na Padri Alphonse Mutua, viongozi hao walitaja hatua hiyo kama suluhu ya dharura kutokana na ongezeko la ukosefu wa uaminifu kwenye ndoa, swala ambalo limepelekea kuwepo kwa visa vingi vya mauaji miongoni mwa wapenzi.
Was begun by God himself when he created Adam and Eve, and he gave them a responsibility. And we have that responsibility each to take care of the family in all the areas of concern, and more especially this of integrity, faithfulness of the family, and also take the code of moral to our people, doing good and avoiding evil. I think that this one is very paramount. And also the gospel is surrounding to that.
Mapema wiki iliyopita, ripoti ya KNBS iliashiria kuwa mwanaume mmoja ana wapenzi 7 huku mwanamke akisemekana kuwa na wapenzi wawili. Ukosefu wa maadili nchini ukitajwa kuongezeka na kupelekea ongezeko la mauaji miongoni mwa wanandoa, pasi na kuhitaji viongozi wa tabaka mbalimbali kuzungumzia swala hilo kila mara.
Tamka nikasema ya kwamba maovu ambao yamepiga kambi katika nchi yetu kama vile ufisadi, maovu yoyote yale kama vile immorality na mambo kama hayo, umasikini, magonjwa na mambo kama hayo. Kama kuna njia mwafaka ambao tungeyashinda hayo yote ni kama vile ambavyo tumeonyesha siku ya leo. Makanisa mbalimbali kama jinsi ambavyo tumekuja pamoja kuomba pamoja. That is the only true way that we can fight the injustices that are found in our country Kenya. Yaani kutotenda haki na kufanya yale ambao ni mazuri. Iwapo hayo tutakuja kuyazingatia, huu muungano wa makanisa utafanya mambo makubwa sana.
Viongozi hao wamelitaka kanisa katika mstari wa mbele kupambana na ufisadi ambao ungali donda sugu nchini.
Ufisadi katika nchi yetu ya Kenya utaenda chini sana. Ninaongea hayo nikijua ya kwamba kuna wengi ambao ni Wakristo, kuna wengi ambao ni viongozi ambao wanajificha makanisani, lakini ufisadi wanao. Lakini naomba ya kwamba kama jinsi ambavyo tumeongea siku ya leo, makanisa tuzidishe hiyo vita dhidi ya ufisadi.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.